Leo tunaakisha kinara cha Bwana, watu wainuliwe kama taa. Taa ya familia ianze kuwaka, taa ya jamii ianze kuwaka, taa ya familia hiyo, taa ya uongozi hiyo, taa ya utajiri hiyo, taa ya masomo hiyo, taa ya ukuhani hiyo, taa iliyoanzishwa na Bwana, Bwana akaiwakishe tena.
Thank you. Sikia, inua simu yako sasa, uiseti. Uiseti mahali ambapo ukibofa inawaka, utainua juu, usiwashe kwanza, weiseti. Nitakupatia instruction. Kama uliacha kwa kiti, hakikisha umeitibua. Tunahakisha taa za familia sasa. Haya mambo ni ya imani, yanaenda kufanya kazi. Kuna watu before mumalizie mwaka huu, taa za jamii, taa za uongozi, kibali, milango itafunguka kwa jamii zetu. Watoto watafanya vyema, maana taa ya masomo itaregeshwa. Hakutakuwa na failure katika uzao wa jamii hizi. Madhabahu hii itawapigania. Tunafunga taa za mauti zilizowashwa na shetani, tunazizima.
Thank you, Lord. Tumerudi na turudi sote sasa. Hiyo simu yako utainua, itakupatia instruction vile utafanya. Tutawasha kwa ibada na uamini Mungu. Huo mwangaza utauona umewaka kwa simu yako. Amini Mungu ni taa itawaka kwa familia. Kama ni masomo yatang'aa, vile hiyo taa itaangaza hata mchana, hivyo ndivyo utaangaza mchana na utaangaza usiku. Taa ya jamii zitawaka mchana, zitawaka usiku. Masomo yao yatawaka, ubiashara utawaka. Kuna watu mtafungua mabiashara, kuna watu mtasafiri, taa za kwenda mataifa zitawaka, taa za milango ya kuonana na watu wakubwa zitawaka. Hizi taa zikiwaka, viuno vya wafalme vitalegea, watatufungulia malango yasiyofungika, watasawazisha milima iliyo mbele yetu, watavunja vunja malango ya shaba, watakatakata malango ya chuma, na kila hazina iliyo sirini na gizani itamulikwa kwa mikono yetu leo.
In the name of Jesus. Sikia. Utainua juu. Nami nitaomba. Na nikianza kuomba, nikianza kuhesabu moja, wakati nafika mahali ya kuhesabu moja, mbili, ikifika ya tatu, utawakisha hiyo taa. Alafu nitaanza kutamka maneno kwa ajili ya hizo familia. Nikianza kusema kama ni taa za uongozi zimewaka, kama katika jamii yako kuna huo uongozi, hiyo taa itaanza kuwaka. Yaani hiyo taa vile itakuwa imewaka ndivyo itakuwa imesimama. Hakuna chochote kitazima taa yako, taa ya jamii yako, taa ya familia yako. Baba, haya ni mambo ya imani tunafanya. Tumebeba simu hizi tukiamini ya kwamba tutakapowasha mwangaza huo, huo ni ule mwangaza jamii uliokuwa umekusudia uwake katika familia. Kwa sababu neno lako limetuonyesha familia ambazo zilikuwa na taa za kuleta uzao mpya, taa za kuleta baraka kwa jamii. Na hivi ndivyo tunaweka imani, kwa maana tumeleta jamii zetu kwa imani, kwa matendo na hata kwa dhabihu. Tunaomba kile kilichozimwa kwa jamii kianze kuwaka. Kama ni biashara zilizozimwa ziwake, kama ni masomo yawake, kama ni ukuhani uwake, kama ni mapato yafunguke. Taa zozote ambazo Bwana ulikusudia ziwake, hizo taa zimulike. Hiyo jamii tuanze kusikia ushuhuda. Milango ya visa itufungukie, milango ya mataifa itufungukie, baraka za mataifa zitufungukie. Taa ya masomo ya kusoma ng'ambo, mayunivasiti, hiyo taa
Maombi ya mtumishi wako. Napoenda kuhesabu moja, ikifika ya tatu utawakisha hiyo taa na utaanza kuamini Mungu ukisema taa iwake. Mimi nikianza kutabiri uongozi, wewe unasema taa ya uongozi wake. Unabii, taa ya manabii wake. Wewe utakuwa unasema iwake, taa iwake. Wakati unainua juu, taa iwake. Wakati natabiri hayo maneno, wewe unasema taa iwake ikiwa inawaka. Are you ready?
Are you ready? Are you ready? Are you ready? Are you ready? Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Taa iwake kwa familia, taa iwake jamii yako, taa iwake watoto wako, taa iwake kwa masomo yao, kwa uongozi, kwa wanabiashara, kwa ndoa, kwa maharusi, taa ya ukuhani, taa ya utajiri, taa ya mafanikio, taa ya kibali, taa ya masomo. Masomo yainuke, masomo yainuke, uongozi uinuke, utajiri wake, wanabiashara wake, taa ya ukuhani, taa ya ukuhani, taa ya uongozi, taa ya financial breakthrough, taa ya ukombozi, taa za huduma, taa ya kuleta mafanikio, taa ya utajiri, kila taa iwake, kila taa iwake, taa ya uongozi kwa hizi jamii zetu, taa ya ukuhani, taa ya wanabiashara, taa ya utajiri, taa ya masomo, taa iwake, taa iwake, taa iwake, taa ya uzao uliobarikiwa, taa ya kuzalisha mapacha, taa ya maharusi, taa ya utajiri, taa ya uongozi, taa ya ufanisi, taa ya kwenda mataifa ya nje, taa ya mafanikio, taa ya ukibali, sauti ya taa, taa ya sauti, taa ya jina la familia, taa ya kibali cha familia, taa ya ushindi, taa ya uzima, taa ya ulinzi, taa ya wokovu katika jina la Yesu.
Natangaza hizo taa ziwake. Jamii zetu, kila taa iliyozima iwake. Vile simu yako vile inavyowaka, hivyo ndivyo taa za jamii zitawaka, zitaonekana mbali. Majina ya familia yatatajwa mbali, sura za familia zitaonekana mbali, huduma za familia zitaenda mbali, masomo ya familia yataonekana mbali. Hiyo taa haikuzuiwa na mwangazo wa dunia, hivyo ndivyo taa ya familia haitazuiliwa, haitazuiliwa, haitazuiliwa. Hiyo taa naiamuru iwake. Uongozi wake, utajiri wake, mafanikio ya wake, promotions wake, kila taa iliyowashwa na Bwana leo nimeiwakisha kwa familia zetu, leo nimewakisha kwa jamii zetu, nimewakisha kwa watoto wetu, nimewakisha kwa masomo yao. Taa ya masomo iwake, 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 haitazimika, haitazimika. Hiyo simu haijazimika, haitazimika. Hiyo taa haijazimika, haitazimika. Taa ing'are hivyo, ionekane hivyo, mahali popote ionekane, kwa wakubwa ionekane, kwa biashara ionekane, kwa huduma ionekane, kwa mataifa ionekane, hata kwa giza ionekane. Taa ya maisha yenu ionekane, taa ya familia yenu.
Wake. Natangaza hizo taa ziwake, hazitazimwa, ziwake. In the name of Jesus. Usizime simu yako. Wale ambao tuko na watoto, waleteni watoto wenu sasa. Tusizime simu. Hiyo taa tuwamulikie. Njoni watoto, kama uko na watoto wako sasa njoo. Tafuta mzazi wake mahali yuko. Tafuta mzazi wako. Njoo, kaa na watoto. Kama ukuja na mzazi huko kwa picha, bakia tu hapo hapo na picha za watoto wako. Usizime hiyo taa. Nataka kutangaza kifalme sasa. Hata kama ni mdogo umembeba mbele. Njoo na watoto wako. Asante. Njoo. Kama uko na wengi watoto walete tu hivyo, kama wakubeba wabebe. Nataka kudeclare sasa kwa watoto. Na kama uko hapa hujaolewa au familia yako taa iwake, wewe utaekelea mkono. Kama una expect watoto, hauna watoto, ekelea mkono kwa tumbo pia. Wale tuko na familia, kila mtu hataachwa katika haya maombi. Tunaombea hata wale hawapo. Maandiko yanasema Mungu akamwambia Yeremia, kabla haujaumbika nalikujua. Kwa hiyo Mungu anajua watoto wetu. Hata wale hawana, anajua mtoto wako atakuwa nani. Na akasema ulipoumbika kwa tumbo la mama yako nikakutakasa. So kuna wale hawajaumbika lakini tuko na maono, tutaolewa, tutapata watoto. Utawekelea mkono kwa tumbo. Mungu anawajua. Taa zitawaka kwao. Are we ready? Tumepata watoto wetu. Pasibakie mtoto bila mzazi. Na kama labda hana wazazi wake huyo mtoto, so naye tunaweza tukachukua hata ushers, mshirika yote, wewe ni mzazi wake kwa sasa, mwekelee mkono. Maana watoto ni wetu wote sote. Hata kama si mtoto wako na unaona hana mzazi, wewe mwekelee mkono, sema taa ya watoto yako itawaka. Inaweza kuwa wewe ni mama hauna mtoto na unaaminia mtoto na kuna mtoto hana mzazi. Enda ubebe imani. Utabirie huyo mtoto wako atakuja tu. Wako atakuja. Thank you, Holy Spirit. Are we ready? Are we ready? Taa zetu. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo huu ni uzao wangu, nimeuleta kwa madhabahu yako. Walio katika tumbo, wale ambao hawajaumbika katika tumbo, na wale ambao wanaonekana waliotoka. Ulisema uliwajua kabla hawajaumbika, uliwatambua kabla hawajaumbika, na sasa wengine wameshaumbika na wengine wametoka wako, tunawaona, tunaishi na wao. Wengine wamekuwa wakubwa, wanaelewa. Baba, nimewaleta watu kwa madhabahu yako na watangazia watoto wangu, hakutakuwepo na laana kwao, hakutakuwepo na mauti kwao, hakutakuwepo na mikosi kwao. Kile kilinisumbua kabla sijajua Mungu na kilisumbua baba zangu na babu zake, hakitamsumbua kuanzia leo. Kwa neno la kinabii, hawa watoto wangu na watamkia baraka, na watamkia ushindi, na watamkia mafanikio, na watamkia kibali. Taa wamulike na hiyo taa, sema taa, taa ya baraka zao, taa ya masomo yao, taa ya utajiri, taa ya uongozi, taa ya ukuhani, ninaimulika kwa maisha yao, ninaimulika kwa maisha yao kuanzia leo. Watoto wangu, taa ya baraka,
Wenu. Mtoto wangu, sikia maneno yangu. Kuanzia leo wewe utakuwa mtu mkubwa, wewe utaolewa, wewe utaoa kwa njia ya Bwana, wewe utatumikia Bwana, wewe uliye tumboni na wewe unayekuja, sikia maneno ya Bwana. Taa ya Bwana itawaka kwa maisha yako katika.
Tunaondoa laana, tunaondoa mikosi, tunaondoa vizuizi, tunamulika taa za Bwana. Kile kilikuwa kimezima kwa waliotutangulia, kuanzia leo kwetu na jamii zetu kitawaka, kitawaka.
Vile nilivyowakisha taa na ikanimulika kwa watoto wangu, hivyo ndivyo jina la Bwana litamulikwa, litatajwa na litatua kwa uzao wangu katika. Kuanzia leo mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mimi na watoto wangu walio hapa, walio kwa picha, walio kwa moyo, walio kwa tumbo, wanaokuja kwa tumbo, tutamtumikia Bwana, tutamtumikia Bwana katika jina la Yesu. Sema amina ya juu. Sema taa iwake kwa familia, taa iwake kwa watoto, taa iwake kwa jamii, taa ya uongozi, taa ya ukuhani, taa ya utajiri, taa ya mafanikio, taa ya masomo, taa ya utajiri, taa ya kwenda mataifa ya nje ikamulikwe. Jina la familia likawake, sauti ya familia ikawake katika.
Nimerudisha chochote kiliondolewa kwa
Familia zetu, aidha kiliondolewa na dhambi, ama kiliondolewa na uchawi, ama kiliondolewa na madhabahu ya kishetani. Kama kuhani na nabii wa Bwana, nasimama kwa nafasi ya kinabii, kwa mkono wa nabii Israeli walirejeshewa maisha, Israeli walikombolewa. Hivyo nami nasimama kama nabii kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya familia yangu, kwa mkono na uwezo wa Bwana alionipatia, naleta ukombozi kwa hizi familia, naleta ukombozi kwa jamii zetu, naleta ukombozi kwa jamii zetu. Taa za familia ziwake,
Ziwake katika jina la Yesu. Hakutakuwepo na mauti ya mapema, hakutakuwepo na
ajali, hakutakuwepo na uchawi. Chochote kiliondolewa nimekirejesha. Huduma nimeirejesha, maombi nimeirejesha, amani nimeirejesha, umoja nimeurejesha, ushindi nimeurejesha, kibali nimekirejesha. Taa ya wokovu iwake.
Kusudi la Mungu lirudishwe kwa hizi familia. Watoto wako watakuwa watu wakubwa, jamii zako zitaenda mbali. Hakuna mtoto atafeli, hakuna mtoto ataaibika, hakuna mtoto ataachwa na wazazi. Walioachwa, Bwana akafungue milango mipya katika jina la Yesu. Hakutakuwa na divorce kwa familia zetu, kwa uzao wetu hakutaitanishwa divorce, hakutaitanishwa separation, hakutaitanishwa polygamy family, hakutaitanishwa ujane, hakutaitanishwa tena kwa jamii zetu. Single parent, watoto wetu wataishi maisha ya Bwana.
Taa ya familia itawaka,
Iwake, iwake, iwake. Wanabiashara, taa ziwake, mkaangaze. Pembe za waasi nimezikata,
wanaotumia biashara za mizimu nimeziangusha. Taa zenu ziwake kwa hiyo biashara, mkatawale huu mji na biashara. Taa za biashara zitawale, taa za biashara zitawale.
Katika hiyo jamii, kuanzia majira haya urejeshewe taa ya familia. Napotoka katika nyumba hii, mawazo mapya yaanze kwa hii familia, utumishi mpya uanze kwa hizi familia, kibali kipya kianze kwa hii familia. Watoto wenu watakuwa watoto wa baraka. Uzao wa kwanza utakuwa uzao wa baraka, uzao wa pili utakuwa uzao wa baraka, uzao wa tatu utakuwa uzao wa baraka, uzao wa nne utakuwa uzao wa baraka. Vizazi na vizazi na vizazi na vizazi, taa zitawaka. In the name of Jesus. Majina ya familia yataenda mbali. Nasema sifa za familia zitainuka ziende mbali. Zile familia zingeliketi na watu wakubwa nimewaunganisha na hao watu. Zile familia zingeliishi hata mataifa nje nimewafungulia hiyo milango. Zile familia zingelikuwa na ukuhani, hiyo milango ikawe wazi. Zingelikuwa na biashara wa kimataifa zikawe wazi. Malandlord wakawe wazi. Na wafungua kwa baraka, na wafungua kwa mwangaza. Tumikieni Bwana. Waume zenu wataokoka, wake zenu wataokoka, watoto wenu wataokoka, jamii yenu itaokoka, itatumikia madhabahu ya Bwana, na uaminifu wa Bwana utatajwa katika jamii, katika jina la Bwana. Usehemu ya maisha yetu, upewe sifa na utukufu. Tumerudi kwako, umetupokea, umetusamehe na umetukomboa na umeakisha taa katika familia. Na ndio maana taa hizi hazitazima tena, kwa kuwa Bwana umetujengea kuta za moto. Mwezi huu wa 9 tunapoingia Bwana, kuna ulinzi wa baraka na kuzalisha unaenda kulazalisha. Kuna vitu vinaenda kuzaliwa kwa familia. Kuna mambo yanaenda kuzaliwa mwezi wa 9. I declare giving birth. Mwezi huu tunaoenda utaanza kuzalisha mambo mapya, utazalisha vitu vipya. Wokovu utazaliwa kwa jamii, baraka zitazaliwa, promotion zitazaliwa, kibali kitazaliwa, mafanikio yatazaliwa, vitu vipya vizaliwe, mitego iteguliwe, maroho ya shetani yaangamie. In the name of Jesus. Unapobeba Mungu wabeba vitu vyote. Turudi pole pole kwa viti vyetu. Na hiyo taa unaweza ukaiangaza tu imani yako. Tunaweza tukazianza tuseme. When you carry God, when you carry God, you carry everything. When you carry God, you carry everything. Carry everything. He's a carry. Tuketi tu kwa dakika chache. Unapobeba Mungu, utaakisha hiyo taa yako. Ukiingia kwa nyumba yako kwa malango tu, utasema ile roho ya kinabii imetangazwa katika kanisa kwa kupitia madhabahu ile ambayo tumekuwa. Hii nuru ninapoimulika kwa hii nyumba, kama kulikuwa kuna giza la aina yoyote, aidha ni giza la magonjwa, giza la lolote, kupitia hii nuru ya mwangaza huu, hizo visirani vyote viondoke. Wewe utembee nayo, ukiamua kuingia nayo chumbani useme namulika nuru. This is a prophetic word. Ili niokoke, nilikuwa katika mkutano. Na nilipokuwa katika ule mkutano wa nabii mmoja sasa alifariki, anaitwa Prophetess Judith. Alisema kuna vijana, kuna watu hapa wanataka kazi, lakini nataka niwaonyeshe, niwatume kinabii. Mimi nikawa mmoja wao ambao sijaokoka, nataka kazi. Akasema zile nguo mmevaa iekelee mkono. Tukaiombea. Akaomba, alipomaliza akasema ukifika nyumbani vua hiyo nguo umeiombea, kama ni shati ni blouse, kama ni rinda, iweke kwa hanger.
Chukua fagio, fagia, useme nimefagia nuksi zote. Alafu kama uliaminia kazi utapata. So mimi nilikuwa naamini kupata kazi, lakini sitaki wokovu. So nikafanya vile. Nikaenda nikachukua t-shirt yangu nikaihanga. Nikachukua fagio nikafagia chumba changu. Sasa nataka kazi, naondoa nuksi. Ilikuwa ni Friday. Kesho yake Saturday saa 12. Saa 12 jioni nikaokoka. Nilipookoka kama kawaida tu, si nimeokoka. Maana akasema tena the same, kuna watu wawili watatembea, watakuwa wakienda, mmoja atasikia sauti ikimuita atakuwa mtumishi wa Mungu, mwingine atakuwa amelala usiku, ataitwa pia, ataokoka na atakuwa mtumishi wa Mungu. Tuliokoka watu wawili the same Sunday, Saturday. Mimi niliokoka jioni saa 12, mmoja akaokoka saa 6 usiku. Kijana mmoja alikuwa anaitwa Michael, hata sasa ni mhubiri, anaitwa Michael. So tukaokoka. So after 2 weeks nikawa na nimetamani kuomba, tukaenda maombi na pastor mmoja. Tulipoenda tukafunga, yakakuwa mazito ingawaje sikuwa na maana, sijazoea kufunga. Mara yangu ya kwanza kwenda siku 3. So siku ya kwanza nilifungua saa 9 usiku nikakula. Nikapika uji usiku nikakunywa. Nikamwambia pastor nisamehe, mimi nimefungua. Akaniambia usijali, Mungu atakutia nguvu. Tukaenda hivyo hivyo nikifungua fungua mpaka siku ya 3. So wakati narudi nyumbani, nilipofika njiani, yule mtu alinitokea katika barabara nikiokoka, akaniambia niokoke. The same mtu akanitokea akaniambia, nikasikia sauti akaniambia, ulisema unataka kazi, sasa nimekupatia kazi, enda uhubiri injili yangu ulimwengu mzima. Kuangalia huyo mtu simuoni, lakini kumbe huyo mtu ni roho ilikuwa kule kwa crusade, ikaona moyo wangu nataka kazi, na kwa sababu it is a prophetic word ikatendeka. Sasa mimi nakutuma na hiyo neno ya kinabii. Ukifika kwa nyumba yako, sikwambii uende uweke nguo, hiyo ilikuwa ni season yetu. Season ya leo, hiyo taa uende uiakishe kwa mlango, utembee nayo useme kila giza liko katika hii nyumba liondoke. Hii taa vile inavyomulika ndio taa ya baraka katika hii jamii. Kama uliandaliwa mauti, whatever, divorce, separation, magonjwa, laana, nataka uweke imani, huo mwangaza ingia kwa hiyo boma. Biblia imesema kuna nuru gizani. Nuru inaweza ikapatikana gizani. Mahali kulikuwa kuna giza, nuru ipatikane kwa nyumba yako.
Amen.
Alafu ukishamaliza kudeclare na kuomba, kutangaza hata kwa maromu yako, tangaza tuomba. Usiogope mtu. Tangaza. Tamka yale mambo ungetamani katika hiyo boma. Tangaza. Alafu zima taa yako, endelea na mambo yako ya kawaida. Basi. Alafu wewe ngojea ukiwa na imani. Semeni amina.
Amen.
Alafu sasa fuatilia kwa Mungu. Maana hii ni mbegu imeshapandwa, inyunyizie maji. Utaona Mungu.
Amen.
Singelikuwa mhubiri labda kama singelifuata ile neno la nabii. Mimi nilikuwa nataka kazi, kumbe Mungu alikuwa anataka kuniandika kwa kazi yake. Mimi nilikuwa natamani kazi nyingine, lakini kumbe Mungu akataka niwe mhubiri, akasema nimekupatia kazi sasa. Sasa hata nikapata kazi mimi, niache mambo ya uhubiri, siwezi nikaendelea, kwa sababu Mungu ameniajiri kwake. Ndio maana akanipatia mzigo. Sasa calling yangu si calling ya mwanadamu, hata ningetaka. Mimi sikuwa nimewaza kuwa mhubiri. Nilikuwa nataka kazi. Fanya kazi. Kumbe Mungu anataka nifanye kazi yake. Sasa unaona nilipookoka taa ya jamii ya maisha yangu ikawaka. Sasa natembelea taa, naomba iwe perfect. Sasa jamii yangu pia, kwa sababu Mungu alituambia sana apostolic family. To be an apostolic family, watoto wangu watatumikia Mungu. So hiyo taa iwake. Sasa wewe kuna vile Mungu amenini. Na ndio maana ni vizuri kujua familia yako itakuwa nani. Ukishaelewa familia yako itakuwa nani, utaishi kuombea familia yako. Sema amina.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukapitia majaribu. Majaribu yatakuwa tu. Shetani atataka kuyumba yumba. Lakini elewa, walipokuwa ndani ya safina, safina ilikuwa inayumba yumba kwa sababu ya maji na upepo. Lakini kitu cha kushangaza, katika kuyumba yumba kwa safina hakuna mtu alitoka. Na mwisho ikasimamia wapi? Ararati. Kuna mlima unaenda kusimamia. Hayo mayumbo yumbo unayaona kwa familia.
Ni mahali, kuna mahali unaenda kutua. Na ukishatua hautatua chini, utatua juu. Bora tu uingie kwa safina vizuri na ujenge kwa pata vile Mungu anataka. Kweli gharika itakuja, lakini hautazama, utatua juu. Semeni amina. So nimetuma hizo simu zenu zibebe neema. Zibebe neema katika nyumba zenu. Na kama hiyo nyumba imekufunga usihame, hiyo taa ikimulika milango ya kuhama unatoka hapo. Nimetamka hayo maneno. Kama kuna roho inakufinyilia hapo usihame, namulika hiyo taa, hiyo kamba ikatike. Ukimulika hiyo taa uhame mahali Mungu anataka. Kama kuna magonjwa yanatatiza, iende. In fact ukienda, kama uko na madawa ya mulike hiyo taa pia. Sema hii dawa ndio zitakuwa za mwisho. Vile nimesimulika, nimemulika uzima. Zikiingia kwa mwili hayo magonjwa yapone. Na iwe forever. Usiwahi rudia madawa tena. Mmenielewa kanisa?